Info Channel. Subscribe now.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Shwari.
Hongera sana kwa shughuli zako.
Asante.
Tunaona kipindi hiki ni cha kampeni, eh? Wasanii wengi sana wamekuwa wanatumia fursa hiyo, lakini wengine watashindwa kuitofautisha baadaye, labda pengine unaweza kupoteza shabiki kwa sababu ulikuwa unafanya kampeni kwenye chama fulani. Unawaambiaje mashabiki wako juu ya maisha ya kampeni na sanaa, lakini na wao pia?
Mi ningependa kuwajulisha mashabiki zangu kwamba sote ni Watanzania na tunapambania mafanikio kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo issue za campaign ni njia mojawapo, platform kubwa kwetu sisi kuendelea kuhakikisha kwamba tunapambania uongozi bora kwa ajili ya maendeleo yetu na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo mashabiki zetu wasitengeneze uhamasa wowote, wasiwe na difference yoyote, kwa sababu wote tuna nia moja ya kuhakikisha tunapata viongozi bora watakaoliongoza taifa letu.
Snura, ilikuwa ngumu sana kufanya show akiwa mbele ya waheshimiwa, kujishitua ile asilimia zote kwa sababu tu kuna waheshimiwa. Kwako wewe inakuwaje jukwaa likiwa na waheshimiwa, lakini chini kule kuna watu wako ambao wangependa kuona mambo yako?
Nadhani inapofika muda wa entertainment ni muda wa kutoa burudani. Kwa hiyo nadhani unaruhusiwa kujiachia, kuhakikisha watu wanakuwa na vibe, wana enjoy kwa sababu wameshasikiliza labda hotuba, wamekuwa kimya muda mrefu. Kwa hiyo nadhani ni sawa mtu kujiachia kucheza kama tulivyomwona rais alicheza pale Singeli. Kwa hiyo it's okay. It's okay kujiachia.
Siku na wewe papo umemwamsha rais, hiyo kwako itakuwaje?
Itakuwa amazing sana, nitamfuata kwanza mpaka kule, si nitaruhusiwa.
Okay, harakati zako ulivyotoka huko nje ukaja ukaanzisha harakati zako, ulikuwa like peke yako peke yako, hatukuona wazi management yako kwamba hii ni management yako. Je, mpaka sasa hivi ndio ile uko peke yako peke yako ama ulishapata management ukawa sasa uko chini ya watu wanaokusimamia sasa hivi?
Yeah, kiukweli sasa hivi na team work na watu ambao nafanya nao kazi na watu wana support kusimamia sehemu ambazo before nilikuwa nafanya vitu vyote peke yangu. Kwa hiyo naweza kusema nina management ambayo nafanya nao kazi.
Kwa kipindi kile ambacho unafanya peke yako, zilikuwa hasara nyingi sana kuhakikisha mpaka leo Winnie yupo hapa, ama kulikuwa na faida ndani yake?
Faida ilikuwepo kwa sababu watu waliona effort yangu, wakajiuliza mpaka hapa alipofikia ameweza kujipush mwenyewe na amepata at least hatua fulani amefika. So it means ni mtu ambaye akiwa na teamwork kubwa na nzuri anaweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo imenisaidia kuwaaminisha watu ambao wako interested kufanya kazi na mimi kufanya kazi na mimi.
Ni kipindi ambacho wasanii wengi wamesimama kwamba wako off, lakini wengine wanatumika ama wanatumia nafasi hiyo kampeni kutengeneza kazi nyingi za kiserikali. Ni ngumu sana kwa sasa hivi kuachia wimbo ukaona ukakubalika kwa miezi hii.
Siwezi kusema kwamba ni ngumu, unajua muziki wetu pia huwa hautabiriki, hautabiriki kabisa. Yaani unaweza ukashangaa unatoa wimbo sasa hivi ndio ukahit na ukatoa wimbo baada ya kampeni usihit. Yaani siku zote inategemea wimbo wako, maudhui yako vipi na umeuandaa, yani idea iko vipi. Kwa hiyo vitu havisomekagi kwenye muziki. Yaani sometimes kama bahati nasibu, unaweza ukategemea kwamba wimbo mimi nikiutoa kwa hivi na usiwe hivi. Au kadhani hiki kipindi ndio kizuri cha kuachia kazi na kazi isiende. Kwa hiyo all in all ni kuangalia kwamba wewe plan zako pia za kazi zimekaa vipi.
Mambo yako sasa hivi ni nini ambacho kinafuata, labda mpaka kampeni ziishe ama shughuli itakuwepo hapo katikati?
Kwa kweli mimi plan zangu nitaachia kazi baada ya campaign. Kwa hiyo itakuwa mwisho wa mwezi wa 10 hivi watu watapata kupata track yangu mpya kabisa. Yes.
Shukrani sana Winnie.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.